Naomba umwongezee miaka mtumishi wako, naomba umwongezee miaka. Nakataa hali ya mauti juu yake, hali ya mauti kwa njia ya ajali nakataa, haitatokea. Namwona yuko kwenye baiskeli akielekea Kitangiri, alafu anakaribia lile daraja kubwa na kanyago na basi na gari. Katika jina la Yesu isitokee. Bwana ipishe mbali. Bwana anakupenda. Unapotoa nadhiri kwa Mungu kwamba Mungu ukinitendea hivi nitafanya hivi, hakiki kweli unafanya hivyo. Pale Mungu anapokutendea halafu akakukumbusha na ukaacha kufanya, Mungu atakuja alipize maradufu kile kisasi. Yaani utakula gharama ya mara mbili pale ambapo wewe uliingia tatizo ndipo ukamtolea Mungu nadhiri. Kuna watu wamemkosea Mungu kwa kutokutimiza nadhiri, na Bwana ameniambia naenda kuwashughulikia. Ya nini kushughulikiwa? Bwana akishasema hivyo, elewa neema ya Mungu imekuja ili nadhiri ile itenguliwe na uanze upya ukaitoe sasa, Mungu atakapokusaidia. Kama ulimwahidi Mungu jambo, naomba uje hapa. Kama hujatimiza wakati Mungu alikusaidia, fanya haraka. Hakuna kitu kibaya kama nadhiri. Mungu huwa anakasirika sana. Sikiliza, yeye anaitwa hivyo ni kutapeliwa. Anasema wote wasiotimiza nadhiri ni watapeli. Niliwaambia juu ya dada yangu, alitoa nadhiri kwa Mungu kwamba nikiwaombea wapwa zangu, huyo ni dada yangu, nikiwaombea wapwa zangu wote watano wakiolewa, atatoa zaka kwa kila mtoto, atatoa zaka kwa kila mtoto. Nikawaombea wapwa zangu, wapwa zangu kwa neema ya Mungu, Mungu aliwapa sura nzuri sana. Pamoja na kuwa na sura nzuri, wote watano hakuna aliyekuwa anachumbiwa. Kila mmoja akimwangalia, hey, huyu ataniendesha. Ndio tu watu inawaingia kwamba kulingana na wanavyojipenda na muonekano wao mzuri wataendeshwa wanaume wote wakaachwa. Kumbe ni hila za shetani. Baada ya kuwaombea, kabla ya kuwaombea, dadangu akasema neno hili, kaka, Mungu wako kama atawapa waume dada wapwe zako, kila mmoja nitatoa zaka. Kama ni ng'ombe 10 nitatoa moja. Naongea mbele za Bwana na Mungu anihukumu nife kama ni uongo. Nikamwambia dada, Bwana ananiambia tengua hii nadhiri. Akasema nimeumia mno, watu wanaolewa tu madada yasiyojulikana julikana, na waita watu watoa wenzio wasiojulikana julikana, wakoko wanaojulikana ndo wapo sasa. Nikawaombea ndani ya miezi 2 wakaolewa wote. Wa kwanza akaolewa ng'ombe watano wakubwa wakubwa ya kujichagulia, huyo ni Tabitha. Wa pili akaolewa ng'ombe 11, anaitwa Roda. Watatu akaolewa anaitwa Lea, shilingi 600,000 na mbuzi 60, mbuzi wakubwa kubwa 60, mbuzi 60 na shilingi 600,000 zikaja. Akaja kuolewa Neema, ng'ombe 15, unaweza ukaona pale. Akaja kuolewa Esther, ng'ombe watano tena kwa kuchagua. Hakutoa nadhiri. Esther aliolewa pasipo nadhiri, huyo si hatia. Wale watano sasa hakutoa nadhiri. Kwa nini? Katika mbuzi 60 wa Bwana ni mbuzi 6 na 60,000. Katika ng'ombe 11 alisema kwani nitatoaje sasa wamezidi? Nikamwambia toa huyo ng'ombe mmoja na upeleleze ng'ombe wa kiwango hicho au kimo hicho anauzwaje, moja ya 10 uilete uichanganye. Hakutoa hata mmoja. Yeye alikuwa kijiji kimoja kinaitwa Isagenge, mimi niko Maswa. Nikaambia na Roho Mtakatifu siku moja, Samueli, nenda kwa dada yako. Nikasema niende nikafurahie dada yangu ametajirika ghafla, amekuwa na ng'ombe kuanzia 30 kwenda 40 na mbuzi 60, tena wamezidi kwa mahesabu yangu. Nikafika ile familia nikaona zizi la ng'ombe, alafu na ng'ombe mmoja manyoya yameinuka kwenda juu. Nikajua wale ng'ombe wengine walishapelekwa sehemu za malisho, maana Wasukuma tuko hivyo. Nikamuita dada mmoja, Nikamwambia mjukuu wangu, hebu njoo, mbona naona kama dada yumo ndani hatoki. Akasema ameogopa kutoka. Kwa nini? Aliposikia sauti yako tu tulikuwa out hapa kakiingia, hajatoa nadhiri. Kwa hiyo babu kakaniambia babu, babu, tukatoka nje, kananipeleka tu mpaka chooni. Nikasema nikajisaidia bila kutaka. Nilipofika kule chooni kakasimama kakaniambia usiingie wewe chooni kenyewe. Sasa kakaingia, njoo babu, mbuzi wote walikufa na ng'ombe wote walikufa, na walikuwa wanakufa, alafu anagawia watu bure zile nyama, wanachukua Waroma na wapagani. Kwa hiyo hamna ng'ombe. Zilikuwa ngapi? 38 mbuzi. Mbuzi walienda kula sijui nini nini, wakafa wote. Nikarudi kwa upole, maana huyu mtu ana huzuni, halipo neno la kumwambia tena. Nikasubiri, nikaenda chumbani, dada kwa Kisukuma nzoko na kukishauri dada, nikamtoa mwaguko eminza ndimola mola na linabetile du, yani nilikuwa napita tu dada yangu, Mungu awabariki. Haya, haina hamu tuongeeni na mimi nikae hapo nile mamboga yasiyokuwa na maziwa wala chochote. Nani mjinga? Nikamwacha dada yangu. Hawa watu nao walitoa nadhiri, Mungu alipotenda wala wasikumbuke. Sikilizeni niwaambie, hili ndo neno la Mungu, naongea mbele ya madhabahu. Maana ya kuwaombea rehema si kwamba Mungu anafuta nadhiri zenu, mjidanganye. Mungu anawasamehe alafu atawawezesha tena kupata vile vitu ambavyo mlitoa nadhiri. Msije mkacheza tena mkasababisha madhara makubwa. Inua mkono wako juu. Mungu wa rehema, naomba rehema zako, wasamehe watumishi wako, hawatarudia tena. Wewe ni Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema. Watu wote sema amina. Mungu amesha wasamehe. Rehema maana yake unapoombewa ni kwamba wewe mwenyewe ukiomba huwezi kusamehewa. Kama Mungu ameniambia niombe rehema, wewe ungetubu ungesamehewa. Ni sawa na Samueli nilipotumwa kwenda Kenya kumwonya Rais Moi, nikaogopa, Bwana akanipiga nikawa kama mwathirika. Nilitubu mno, lakini sikupona. Lakini alipokuja Nabii Chale akanichora vizuri, akasema huyu ndo aliyetumwa na Mungu, akakataa kwenda Kenya. Ndio maana amekuwa kama mwathirika na anashindwa kutembea. Na mimi nasema na upigwe sana. Mtumishi wake anaongea kwa shida na ujidi kupigwa sana. Nikapigwa mara mbili, ndo nikarudi nimeelemewa. Mke wangu ni mashahidi. Lakini kesho yake nikasema huyo mtumishi anatumiwa mno leo, nafikiri hata niombea vibaya, niende tu nikaangalia miujiza ilikuwa inafanyika. Kufika ndo akasema tena, Mungu alikupenda sana kwa sababu nilikuwa naenda kanisani, naomba rehema yako Mungu. Nikasamehewa, nikafunguka hapa hapa. Bwana ameshawasamehe, rudi. Karibu mtumishi, nasikia mwisho.